Wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yes, watazamaji wa The Minute TV, right now tuko Mlimani City na tuko na moja kati ya watu ambao wanaunda crew ya Cheka Tu, na kesho ndo event kinaenda ku happen hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Ya labda Watanzania ambao hawakufahamu wangependa kujua jina lako.
Mimi naitwa Boss Martha.
Boss Martha. Na okay, hongera sana.
Asante.
Nimeona umekuwa ni moja kati ya wasichana ambao wanaiunda Cheka Tu, na katika wasichana katika hilo kundi mko uko wachache, kama sio mmoja ni wachache sana. Uone changamoto gani ambazo unakutana nazo sana hapa?
Kwanza katika kundi letu la Cheka Tu ningependa kusema kwamba msichana niko peke yangu, ila tuna mama yetu ambaye anaitwa Mama Mawigi. Kwa hiyo wanawake tuko wawili. Ya, haba naweza kusema.
Okay, kitu gani ambacho unakiona mbele ndani ya miaka 2 ukiangalia Cheka Tu?
Ndani ya miaka 2 Cheka Tu itakuwa ya tofauti sana. Kwa sababu tukizungumzia tulipoanzia na mpaka hapa tulipofikia, tumeona changes ni nyingi sana. Kwa hiyo labda niwaambie tu Watanzania, labda niwatoe shaka, tunakoelekea stage ya Cheka Tu haitakuwa stage ya kawaida. Sidhani kama itakuwa, yani itakuwa ni tofauti na stage nyingine ambazo watu washazoea kwenda.
Well, kesho unaenda kusimama kwenye jukwaa la Cheka Tu, umetuandalia vitu gani?
Vitu vizuri.
Na vipi creativity huwa unafanya mwenyewe au kuna watu ambao huwa wanakufanyia?
Mara nyingi waga naandaa mwenyewe. Sometimes kuna watu ambao waga na yani na labda napata idea nampelekea mtu fulani, hii idea ikoje? Kuna watu ambao wamenitangulia unajua kwenye comedy, kwa hiyo namfuata namuuliza hii idea ikoje, ananiambia hapa Martha, weka hiki, toa hiki, fanya hivi, fanya hivi hivyo.
Yes, tulikuona ukiwa unafanya kazi na MC Pilipili, lakini right now hatukuoni tena. What the problem?
Siwezi kufanya kazi na Pilipili tena.
Kwa sababu gani?
Ilishatokea. Ilishatokea.
Kuna tatizo lolote labda ambao mliweza kukwazana labda mpaka ukaamua kwa?
Matatizo ni mengi. Unajua mimi sikuwa mtu wa kupenda skendo za mitandao, so nilikuwa kimya. Lakini sasa mpaka inafikia stage mtu anaongea ni kitu ambacho kimemkera na kimefika mbali. O, Pilipili kama Pilipili siwezi kumzungumzia vibaya sana kwa sababu ni mtu ambaye alinisaidia, nasema alinisaidia kwa kiasi fulani, lakini msaada wake bado umekuwa kero kwao. Yeah.
Yeah, mchekeshaji gani ambaye Tanzania sasa hivi unamwangalia sana?
Tanzania? Mimi najiangaliaga mwenyewe.
Kwa nje?
Yeah, kwa Kenya wapo na napendaga sana kumwangalia Mamito.
Kuna siku moja ambayo umeanza kuja kusimama peke yako wewe kama wewe Martha?
Yeah, iko siku itafikia.
Okay, ongea. Neno la mwisho kwa Watanzania?
Neno la mwisho kwa Watanzania, labda niwaambie watupokee vizuri, Cheka Tu kama Cheka Tu, na siku ya kesho nisingependa mtu yote akose kwa sababu ni show ni kubwa na ni nzuri kwa kweli. Mtu ukija lazima utaenjoy. Yes.
Okay, asante sana.
Okay, asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.